Wafanyikazi hao wawili waliuawa hii leo baada ya gari la polisi kushambuliwa na watu wasiojulikana. Maafisa wawili wa polisi walijeruhiwa katika tukio hilo. Akithibitisha kisa hicho, afisa mkuu wa polisi eneo la Pwani Larry Kieng alisema kuwa waliojeruhiwa wanaendelea kupata matibabu na maisha yao hayako hatarini.
We are pursuing the culprits so far, and there is nothing which will be left unturned. We have deployed officers on all possible routes. As per information, we have followed up, we are still following up in order to bring these people to book.
Kwingineko, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria leo alifika mbele ya Tume ya Kitaifa Uwiano na Utangamano NCIC ili kujitetea katika kesi ambapo anatuhumiwa kwa matamshi ya chuki na yenye kuzua rabsha baina ya Wakenya dhidi ya kinara wa upinzani Raila Odinga. Hata hivyo, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga hakufika mbele ya tume hiyo. Wanga anatuhumiwa kumuhusisha Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto na ugonjwa wa kipindupindu. Gavana wa Nairobi atafika mbele ya tume hiyo siku ya Alhamisi. Na tukigeukia masuala ya afya ni kwamba katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini Seth Panyako na naibu wake Maurice Opetu wamesema kuwa bado mgomo wao ungalipo, huku akimlaumu gavana wa Turkana Josphat Nanok kuwa miongoni mwa wanaoweka vizuizi kwenye mchakato wa kutafuta mwafaka. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa chama cha wauguzi nchini John Bii akiwashtaki wenzake kwa madai kuwa mgomo huo si halali.
We should not be sitting here today in the courts that one of us has taken us to court. We want to say very clearly that we are going to fight at every level. We are going to continue fighting until the profession of nursing is respected.
Na taarifa kutoka mahakamani zinaarifu kwamba afisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Murang'a anayetuhumiwa kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 13 amekanusha mashtaka hayo mapema leo katika mahakama ya Murang'a. Laban Njogu anayetuhumiwa kumnajisi mtoto huyo mnamo tarehe 30 Septemba mwaka huu katika seli za kituo hicho aliyakana mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu Margaret Wachira. Mahakama inatarajiwa kuamua iwapo mshukiwa ataachiliwa kwa dhamana au la kabla ya mwisho wa wiki hii, huku uchunguzi ukiendelea. Majanga Michael, Citizen Nipashe.